Hii mitoto ya siku hizi.
Watoto gani siku leo ya shule hawajaenda shule? Hii ndio mitoto ambayo inazaliwa bila kupigiwa zana. Mateso yao ndo kama haya.
Hasa mjomba, unahisi nani kama sio watoto?
Unajua wewe nimekumisi sana. Nikasema hata haiwezekani. Lazima nije kukutafuta.
Mimi nimekumisi.
Wewe muongo, hujanimisi kama nilivyokumisi mimi. Maana ungenimisi unajua wapi pa kunipata.
Unajua kile kimeo kilichokuwa pale nyumbani.
Na ndio maana nilipofika pale nikasema ah, huyu mtu mawasiliano anatumia mbinu gani? Nikasema hata ngoja nitumie mbinu ile ulionifundisha. Nishazichoka kiukweli.
Ndio uje nyumbani, jitambulishe.
Najipanga. Mimi kuna kitu kikubwa nataka nikufanyie, sema hujui. Yaani kipo kitu kikubwa sana nitakufanyia.
Kweli.
Yeah. Najinyima kula, najinyima kuvaa, najinyima kila kitu. Yaani surprise, nitakufanyia surprise.
Haya, nasubiri.
Sawa, basi mimi nikuache urudi nyumbani, maana nimekukuta pale unafagia, nikasema hapa nitapataje huyu? Nikasema tu ngoja hapa staili zangu zile zile.
Nurati, unaniletea michezo ya kitoto mimi? Yaani unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, si ndio? Yaani tumekaa pale nyumbani limepigwa jiwe pu, ukajifanya kusoka watoto hawa. Kumbe ni signal ambayo umeipanga mwenyewe. Hivi una akili timamu wewe? Sinaongea na wewe. Hivi kwa mfano ile jiwe ndio pakucho limekupiga jichoni umetumbuka jicho, wewe mwanamume angekupenda tena? Unaniletea mimi ujana? Mimi mwenyewe kijana, au huu unaoleta mimi nishaufanya sana. Sikiliza nikwambie. Wazazi wetu wametuzaa watano tu. Mimi ni wa mwisho na mimi ndo wa kwanza kwa sababu mimi peke yangu ni mtoto wa kiume. Mama zako wale watu dada zangu hawaongei chochote mbele yangu. Utakuwa una akili. Hauwezi mtoto wa kike mzuri kama kuja kukaa vichochoroni kama hivi. Hata tokea mwanamume mwenye akili timamu akakuhitaji wewe kwa mazingira kama hayo unayaleta.
Basi mjomba, twende nyumbani.
Tukaongelee nyumbani. Ungetaka nyumbani ungekuja kukaa kichochoroni. Mizani umeamua kukaa kichochoroni na mimi nakwambia hapa kichochoroni. Sikiliza. Hii nakupa ni onyo. Tena ni ya mwisho. Mwambie yule mpuuzi mwenzio. Niko akuta tena sehemu kama hii. Haya masikio si fashion. Mimi nitamkata yote afu atakuwa kama nyoka. Bavu wewe. Msichana mzuri dada kakuzaa atakuwa leo kaa kwa mume wako kutwa kaka vichochoroni hivi. Mwili kubwa kakichwa kadogo na akili zako ndogo. Mbavu wewe. Wewe. Kichwa upanga wewe.
Bibi, nadhani unaona kabisa mjukuu wako hali ninayoipitia. Nakonda kwa sababu ya jambo ambalo wewe unalifahamu. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, bibi yangu wewe ushtuki, uoneshi msaada wowote kwangu. Kwa nini?
Mjukuu wangu, sijui kama una ujasiri wa kufanya hayo. Sawa, hili ni jambo dogo sana kwangu, unanijua vizuri. Sawa, ni wewe mwenyewe kuvaa ujasiri wa hayo yote, utafanikiwa tu. Uko tayari? Sawa.
Sawa bibi, lakini nisaidie.
Unataka nguvu yako, unataka mume wako, unataka mali yako.
Nguvu yangu ninayohitaji ni mali ambazo nimechuma zote zirudi.
Hebu nisubiri, nakuja.
Unaiona hii? Unaiona hii? Nyuizia maneno yako yote, kila unachokihitaji kiwe. Nyuizia humu. Usitetemeke, usikaangushe, usitetemeke. Haya. Nyuizia mara tatu. Nani puliza? Kila kitu tayari kimekwisha. Umesikia? Eh?
Sawa bibi.
Ah.
Kwa hiyo bibi, unataka kuniambia vile nilivyonuiza na nilivyopuliza matatizo yangu yatakuwa yameisha?
Yote yameshakwisha. Ni wewe mwenyewe kuwa jasiri.
Sawa bibi.
Utafanikiwa mjukuu wangu. Mimi ndo bibi yako. Kijiji kizima.
Sasa hizi dada.
Safi za asubuhi.
Sawa, shikamoo.
Baba mkali.
Ah, nashukuru Mungu.
Naona kumekucha.
Eh, bwana. Nurati. Nafikiri ulinielewa nilivyokuambia kule. Ile tabia ulionyesha leo mimi sijaipenda. Na sihitaji je kujirudia tena katika nyumba hii. Kwa sababu inapofikia hatua mambo yale unayoyafanya, tunaonekana sisi tumeshindwa kukulea, tumeshindwa kukuongoza, inafikia hatua unafanya mambo ya kipuuzi. Na itafikia hatua hapa nyumbani utaondoka. Mchana kweupe nitakuja kukufukuza nionekane mbaya. Kwa sababu hii nyumba unaona hii sisi tumelisi kutoka kwa baba yetu. Naona baba yako. Na yeye kama ana kibanda chako kaka kwa baba yako, kama hana mtajua huko kwa huko. Kwa sababu itafikia hatua watu watanihisi vibaya. Kila siku nazozana na watahisi mimi nakutaka, kumbe mimi sikuhitaji. Sijaipenda ile tabia na sitaki jirudie. Umenielewa? Dada, mimi natoka kidogo. Kidogo hapa nikacheze bao.
Nora, kuna nini kwani? Eh?
We mama umjui kama mjomba mtu wa nongwa? Yeye kila siku nongwa nongwa, hatulali hatusinzii humu ndani. Mimi nishachoka. Eh.
Haiwezekani mtu aongee pasipokuwa na sababu. Kuna jambo lake ndio maana anaongea. Yeye ni mtu mzima na akili zake timamu. Hawezi kuongea tu bila sababu bwana. Eh?
Wewe unamtetea tu ndugu yako, nitaondoka basi ubaki na ndugu yako.
Ah, kumbe umeshapanga unataka kuondoka, si ndio? Haya, nenda.
Nurati,
Samahani, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe. Na ndio maana nimetanguliza samahani, sijui utalipokea vipi.
bila shaka, japokuwa kiupande wangu umenipa tumbo joto. Kwa hiyo unaweza kuzungumza tu na niko tayari kusikiliza.
Manta hofu. Tumbo joto natakiwa niwe mimi kwa sababu sijui utalipokeaje.
Sawa, unaweza kuzungumza na ikibidi kutekeleza nitatekeleza.
Nadhani unajua nyumbani naishi na nani.
Najua unaishi na anko na bi mkubwa.
Anko wangu ni kimbelembele sana na anajitahidi sana kufuatilia mambo yangu. Sasa mimi sitaki. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja tu. Naomba kuanzia leo pale nyumbani kwetu usije. Alafu kuhusiana na masuala ya mawasiliano, nitajitahidi nirekebishe simu yangu ili tuweze kuwasiliana.
Sawa, hilo halina shida. Na kuhusu swala la simu, nitajitahidi nikununulie simu nyingine mpya, maana simu ukipeleka kwa fundi muda mwingine ndo kuiongezea matatizo.
Kwa hiyo kuhusu swala la mawasiliano, nitakununulia simu mpya ili mawasiliano sio kubabaisha babaisha.
Asante mpenzi wangu kwa kunielewa.
Sawa? Nafikiri limeisha.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya ndugu yangu, mwaga maneno. Tunaishi au tunaishia?
Bwana, maneno majibu ya maswali yako anayo huyo. Kwa sababu yeye ndo mlengwa na yeye ndo anatakiwa kutoa majibu ya maswali yako. Baby, unaonaje?
Sawa mpenzi, nyumba ni nzuri, lakini nyumba haijaisha, haina milango, hakuna marumaru.
Swala la tiles na swala la milango hilo halina shida. Kikubwa tu makubaliano yako. Umeikubali? Masuala mengine yote tutamaliza mimi na huyu bwana. Kikubwa tu ukubali, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Sawa mpenzi, nimekubali.
Basi hilo ni jambo la kushukuru. Alafu kitu kingine, yani hii nyumba mkitaka ibadilike hata leo inabadilika. Uwezeshaji tu wa fedha. Alafu ya mazingira ambayo nyinyi mmeyachagua, mimi nawasifu sana. Kwa sababu hapa tulipo hapa. Kwanza stendi haiko mbali. Umeona bwana, shule iko hapa. Hospitali ipo karibu. Kituo cha polisi kama ukitokea uhalifu wa aina yoyote dakika 0 tu wazee hawa. Mnataka nini tena? Mnataka nini?
Mimi nafikiri shemeji yako mazali nyumba akishaikubali, basi hilo halina shida. Cha msingi kesho asubuhi tutapitia benki, tutakuja kulimaliza hili swala. Wala halina shida.
Tashukuru sana. Fanya hivyo. Shemeji, hongera sana. Unajua kuchagua nyumba ambayo imekaa kwenye mazingira mazuri. Hapa kila kitu kipo. Usafiri upo, stendi ipo karibu, hospitali ipo karibu, shule iko karibu, kituo cha polisi pia hata wahalifu ukitokea pale Central. Sasa unataka nini tena?
Unajua dada, kabla baba hajakufa, aliponichagua mimi kuwa kiongozi wa familia, aliangalia mambo mawili. Kwanza mimi ni mwanamume, lakini pia mimi nina hekima na busara. Hivyo haitokuwa vizuri kama kuna matatizo yanatokea alafu mimi nikashindwa kuzionyesha zile busara zangu. Najiuliza dada, hivi haya matatizo ya mwanetu anayoyafanya wewe uyaone? Na kama unayaona, ni hatua gani umeichukua? Kwa sababu imefikia sasa yashakuwa yanazidi. Waswahili wanasema bora kusema kuliko kusemwa. Ni heri niseme sasa hivi kuliko tukaja kusemwa na watu.
Hivi unaona ajabu mtu kusema? Mtu anasema kutangia tumboni kwa mama yake. Anasemwa, anasemwa, anasemwa. Cha ajabu kitu gani? Hivi tatizo lako hasa nini na mwanangu? Maana anakosa amani, hana raha wala furaha. Kila siku Nurati, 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 Nurati. Tatizo lako wewe nini nakuuliza? Eh? Una tatizo gani na mwanangu wewe?
Hivi dada, una maana mambo anayafanya mwanao wewe yaone? Inafikia hatua anaita mpaka wanaume hapa, wewe yaone?
Yaani bado unamuunga mkono mwanao? Mimi na mashaka huyu mwanao wewe unamuuza. Tuheshimiane.
Tuheshimiane nakwambia.
Kwa nini mimi nachokwambia kuhusu mtoto afu unaona kama wewe kwa nini unamtetea mwanao?
Sikiza nikwambie, yule ni mkubwa. Mwache afanye mambo yake anayoyataka. Kwa nini unapenda kumfuatilia mwanangu? Tatizo lako ni nini? Eh? Sikiza nikwambie, sitaki. Naomba usimfuate mwanangu tena, iwe mwanzo na mwisho.
Sio mwanzo na mwisho, kwa sababu haiwezekani mimi nachoongea kuhusu mtoto hapa nyumbani afu unashindwa kutetea. Yaani unakuwa upande wake kwa nini?
Nimeshakwambia yule mtu mzima na haki zake timamu, mwache afanye mambo yake naye aweza.
Sio hapa nyumbani kwetu, aende kwao, asikae hapa hapa pamuhusu.
Kwani hapa sio kwake?
Sio kwake.
Hapa kwake kwa mama yake.
Kwa mama yake, hapa pamuhusu.
Sikiza nikwambie. Na ikiwezekana nyumba bora tuuze tugawane, kila mtu afanya chake. Huu ni upuuzi. Nimekuchoka. Eti mimi mwanamume mwanamume. La.
Jamani.
Karibu mama.
Haya mjomba. Kuna nini? Mbona siwaelewi?
Ongea na mpuzi mwenzio huyo.
Buzi mwenzie mimi una raha na wewe sio bure.
Nyie mna nini?
Ah, ananikera bwana. Eti mwanamume mwanamume mwanamume. Wanaume wako kwa sababu.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia jana kwamba nahitaji tukalikamilisha ile swala ambalo nimekuambia jana.
Nasim, unajua jana mimi nilikubalia kwa sababu nilikuwa sihitaji kulumbana na wewe na nilikuwa nahitaji kwamba tupate muda wa kwenda kupumzika, lakini kiukweli kwenda kununulia nyumba mwanamke ambaye haujamuoa, kwa upande wangu mimi kitu ambacho hakiwezekani. Yani
Kwanza nashukuru kwa kujipa jibu wewe mwenyewe kwamba kwa upande wako wewe ni ngumu, ila kwa upande wangu mimi sio ngumu, na ndio maana niko tayari na nimeshafanya maamuzi, na ndio maana nimekwambia nataka tukalikamilishe hili swala.
huu ujasiri wewe unautoa wapi eh? Yaani mwanamke ambaye haumjui vizuri wala hujamchunguza, mapenzi yenyewe ndio kwanza bado yanaanza, wewe unakurupuka kwenda kufanya kitu kikubwa kama hichi? Huoni kwamba hichi unaenda kwenda kukifanya ni kitu kikubwa sana?
Swala la kumchunguza mwanamke hilo niachie mimi, kwa sababu kwanza uzuri wake na ubaya wake na ujua mimi, na pia mpaka nalifanya hili jambo basi ujue nimeshakaa kwenye mstari, kwa maana kwamba yule mwanamke mimi nahitaji kumuoa. Naona
Kumuoa?
na najua kabisa kwamba mimi nikishakuwa nimempenda mwanamke sitaki kubabaisha babaisha, nataka awe mke wangu, mambo mengine yaendelee, na ndio maana naamua kufanya maamuzi hayo.
Sawa, mimi sikupingi kwamba kama sitaki kwamba uende ukamuoe, lakini nilichokuwa nahitaji kwamba labda ungejaribu kwanza kumchunguza vizuri. Umeona eh? Yaani ungemchunguza vizuri kwa sababu mapenzi ndio kwanza mnaanza. Ungamjua alafu baadaye ndio ukaja kufanya hivyo vitu. Kwa sababu naona bado ndio kwanza mnaanza yani.
Mimi kwanza sijakurupuka, kila kitu ninachokifanya natumia akili binafsi, ila wewe nakushirikisha tu kama rafiki yangu na ni mtu wangu wa karibu zaidi zaidi ya ndugu. Kwa hiyo mpaka nafanya hili basi ujue nimeshafanya maamuzi. Kwa hiyo kama utojali tunaweza tukaenda, na kama uko tayari basi mimi nitaenda kulikamilisha mimi mwenyewe.
Sawa, kwa sababu wewe mwenyewe umeamua hivyo. Sawa, labda mimi nikukumbushe kitu kimoja. Shemeji yule ulioachana naye bado hujamalizana naye. Yule anadai kitoka nyumba yake na hujampatia kitoka nyumba yake. Sasa unafikiria kwa nini kabla hujaamua kulifanya hili swala, ungejaribu kumalizana naye kwanza yule kiubinadamu. Sawa eh? Ungejaribu kumalizana naye ili wewe sasa ubaki kuwa huru. Ili jambo ambalo unataka kulifanya sasa hivi ulifanye ukiwa huru.
Mimi mpaka sasa niko huru kwa sababu yule anaishi kwao na mimi naishi kwangu, na ndio maana nataka nikalifanya ili swala la kumnunulia nyumba yake yule nataka kumuoa sasa hivi, ili niondoe nini mzozo.
Sawa, wewe utakumnunulia nyumba huyu. Sasa huyu ambao unamwacha, kwa nini unataka kumpa kitoka nyumba chake?
Yule mimi nitamalizana naye, umeelewa? Baada ya kulikamilisha hili swala. Kwa hiyo wewe niachie mimi.